Wiki moja baada ya runinga ya KTN kupitia makala maalum ya mwanamke ngangari kupeperusha taarifa ya mwanamke mmoja aliyeathiriwa na ghasia baina ya jamii mbili zilizozozana mwaka wa 1992 na hata kuwapoteza wanawe kwa zaidi ya miaka 24. Sasa Salina Cheptum ana sababu ya kutabasamu baada ya mwanawe kifungua mimba kufunga safari hadi eneo la Ainapngetuny, Kaunti ya Nandi kumtafuta. Elvis Kosgei anaarifu zaidi walivyopatana.
Sitaki kwa sababu sioni watoto wangu miaka 20 na kitu kwa sababu ya ukabila. Sitaki, sitaki kabisa.
Sasa mimi nafikiria nitakufa niwache kabla sijaona hiyo watoto.
Wanakata densi ya furaha kwa hisani ya umri na afya. Pengine furaha hii imewarudishia ujana wao kwa namna wanavyozikwenda. Kisha ujio wa bwana mdogo huyu ni hadithi ambayo inapatikana tu kwenye filamu. Furaha iliyoje ya mtu kuonana na mamake baada ya miaka 24. Haya yote ni kwa hisani ya runinga KTN kwenye makala maalum ya mwanamke ngangari. James Kariuki Njogu ambaye ni mwanawake wa kwanza wa Salina Cheptum anatupa anayokumbuka.
Na nilipoona makala yale ya mwanamke ngangari, nilipomwona mama machozi yalinibubujika na nikapigwa na butwaa, hata sikuweza kukula. Ndiposa nikachukua hatua katika moyo wangu, nikasema sasa haijalishi ni wapi, hata kama sijawahi fika kule ama sijui kule kuna kaaje, nitabidi niende nikamtafute.
Lakini ni kipi kinachoweza kumfanya Kariuki kumtambua Salina Cheptum kuwa mamake? Na je, alimpataje huku kusikofikika?
Wakati aliposema tupendane kama watu wa Kenya, katika hisia zangu nikahisi huyu ni ule mama, ule upendo wake wa zamani ndio huyu nimehisi hapa. Halafu zaidi alikuwa na alama hapa, nakumbuka vizuri sana. Wakati nilipoona alama ile katika runinga nikajua basi ndio huyu mama.
Hali kadhalika Kariuki alizileta picha hizi za ndugu zake ambao sasa ni watu wenye nafasi. Msichana wa Salina Cheptum ambaye ni Maria Njogu yuko kule Mombasa alikoolewa, huku kitinda mimba wake akiwa kule Qatar akijichumia pato.
Tulipokuwa wadogo kabisa, wakati mama alipotoka, kusema kweli maisha haikuwa rahisi. Majirani, watoto wadogo wale walikuwa wanatuonea huruma.
Makubwa haya madogo yana fadhali. Hebu tumsikie Salina Cheptum na jinsi anavyojihisi.
Nini mbaya na huyu mjamaa? Mama, na huyu mjamaa mbona ananitazama sana hivyo? Naambia mama, si ni wewe? Oh, naye nyanyake akasema, oh, Kariuki ni yeye, nimeona masikio, nimeona pua. Huyu ni yeye. Na tukaanza sasa hapo hivyo furaha mpaka saa za leo. Pia mume wangu sijamwona, lakini natarajia tutakutana tu tuwasiliane.
Mungu alitenda kitu katika KTN. Mungu alitenda kitu kwa nyinyi wote waandishi. Vile mlikuja hapa kwa fujo, mnakuja kwa raha. Kila mtu kwa anapigia seli simu. Oh, tumeona KTN. Oh, umeona kuni wewe koko, umeona kwa mlango. Na sisi hapa hatuna TV. TV ilikuwa macho ya watu.
Thank you that you put this to KTN. KTN is now happy. I thank KTN anyway.
Na wanapopiga hatua ya ufanisi, wana matumaini makubwa watabadilisha mustakabali wao. Elvis Kosgei, KTN News, katika kijiji cha Ainapngetuny, kaunti.